Corona. Sasa kwa wakati huu kamati zetu mbalimbali za bunge za kisekta zinazosimamia wizara mbalimbali zilikuwa ziko mikoani zikikagua miradi mbalimbali, zinakagua utekelezaji wa wizara mbalimbali kupitia miradi mbalimbali ambayo ilipangiwa fedha katika mwaka huu wa fedha ambao utamalizika Juni kesho kutwa, mwezi Juni. Kwa hiyo zinapita huko kukagua, lakini kutokana na hali hii ambayo serikali imekwishatangaza na sisi tumechukua hatua za kuzielekeza kamati zetu za bunge popote pale zilipo nchini kurudi Dodoma mara moja. Waanze kurudi Dodoma wabunge wote walio katika kamati, na kwa maana hiyo kazi za kamati za sekta na hasa za uchambuzi wa bajeti kwa maandalizi ya bunge la bajeti linaloanza tarehe 31 Machi, kazi zote zitafanyikia hapa Dodoma katika eneo letu la majengo ya bunge. Sasa katika maeneo ya majengo ya bunge tumechukua hatua mbalimbali zikiwemo kuhakikisha kwamba tunawasisitiza waheshimiwa wabunge kunawa mikono mara kwa mara, na tunayo maeneo mengi yenye mabomba ya maji katika eneo letu la bunge. Hii ni pamoja na wageni wote mnaotutembelea, mkiwemo waandishi, kunawa mikono mara kwa mara na sabuni ikiwezekana. Lakini pia katika maeneo mbalimbali kuanzia magetini na katika maeneo mbalimbali tumesimika vitakasa mikono au wanaita hand sanitizers katika maeneo mbalimbali ya bunge. Kwa hiyo tutapenda wabunge, watumishi wa bunge, waandishi wa habari na wengine wote ambao mnahusika na zoezi linaloendelea tuweze kufuata utaratibu huo. Tumezuia wageni wanaokuja katika makundi kutembelea eneo la bunge, na wageni wengine wote wale itabidi waombe mapema tuweze kujua ni kwa ulazima gani mgeni aweze kuruhusiwa kuingia. Vinginevyo tungelipenda kuzuia wageni kutembelea bunge kadri inavyowezekana. Pia tumetoa ushauri kwa waheshimiwa wabunge watakapokuwa Dodoma kujizuia kujichanganya changanya katika makundi mbalimbali kwenye mahoteli au maeneo mengine yoyote yale, wajizuie. Kwenye mageti yetu ya bunge tumeweka vile vipima joto vinavyoweza kutambua dalili za awali za ugonjwa wa corona, hizi wanaziita thermoscanner katika mageti yetu yote. Lakini pia tumesimika hema mbali kidogo na mageti kwa yeyote ambaye atapatikana au atakutikana kwamba joto lake liko juu ya kawaida, basi aweze kufikishwa katika hema hilo na aweze kuanza kupata huduma za kwanza wakati ufuatiliaji mwingine wowote unafanya hivyo. Lakini pia hapa hapa sisi wenyewe kupitia kituo chetu cha afya wanatengeneza tuite maji ya kunawia mikono kwa kuongeza kiwango cha chlorine water sanitizer ambayo ni recommended, inakubalika na Wizara ya Afya na hata WHO wanaikubali. Kwa hiyo maji hayo pia yatasaidia katika pale ambapo sanitizer inaweza kukawa labda imekuwa chache na kadhalika, tuna nyongeza hiyo ambayo itakuwepo pia. Na kama nilivyoeleza, wageni tunawaomba sana kwa sasa hivi mpaka kipindi cha jambo hili litakapotulia la corona, wajizuie kututembelea bunge, isipokuwa wale wageni ambao ni kwa uchache sana na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kutembelea bunge. Kazi za kamati zitakapokuwa hapa tutazipanga. Baadhi ya kamati watakuja asubuhi, baadhi ya kamati watakuja mchana kuelekea jioni, kwa kualternate namna hiyo. Na kazi zetu nyingi sana za uchambuzi wa bajeti ya mwaka huu katika ngazi ya kamati tutazifanya kwa kupitia njia za kimtandao, kwa kutumia tablets ambazo wabunge wanazo. Tutakwenda kwenye digital zaidi kuliko zile analog ambazo tumezoea kufanyia kazi. Na bunge litakapokaribia kwa maana ya tarehe 31 Machi kuweza kuanza, tutawaita tena tuwape utaratibu ambao tutaendana nao katika uendeshaji wa bunge katika mazingira haya mapya ya ugonjwa huu Mambo mengi sana itabidi yabadilike namna ambavyo tutaweza kuendesha bunge, lakini bila kucompromise hali halisi ya upatikanaji wa bajeti ya serikali ilifikapo tarehe 1 mwezi Julai. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kweli tunakoenda, na ni ujumbe kwa Watanzania kwamba wabunge wanaochaguliwa kuja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wanapaswa kuwa ni watu ambao nitumie neno gani, lakini wenye uwezo mzuri na elimu ya kutosha katika masuala ya mitandao. Vinginevyo tumeshavuka mto Yordani. Ikiwa na wabunge ambao hawaelewi namna ya kuenenda na mambo hayo kwa njia hizi ambazo nyinyi waandishi wa habari mnazitumia sana, kwa kweli ushiriki wa wabunge wa namna hiyo utakuwa mdogo sana katika uendeshaji wa masuala ya kibunge. Hizo ndio taarifa nitaka kuwapa.